Ndio mimi nilikataliwa.
That's why I was rejected.
Siku moja baba akasema upate fee.
One day my father told me, you'll never get the school fees from me.
Mgeni mgeni Miracle.
Still a newcomer in Miracle Church.
Mimi mjomba wako aje hapa, yule mjomba tunayependana,
Your uncle whom we talk very good.
nikutume chupa ya mnazi usiende hata umeokoka.
I send you to buy me some alcohol, then you tell me you're saved.
Niende mwenyewe nikanunue, la wewe uko hapa.
So I'm forced to go myself and buy the alcohol, yet you're just here as my son.
Na niko darasa la 7 tena kumedaiwa pesa za mtihani zilipwe, maana tuko karibu na mtihani.
And I was in standard 7, and I still needed money to pay for the exam. We were to do the exam.
Ndio tamu ya mwisho hiyo.
That was the last term.
Anasema hupati.
He says you won't get the money.
Maana mara nyingine nilikuwa nimetoka kanisani huku Mikiriani,
Because at times when I was in church, Mikiriani,
mara nyingine narudi mapema saa moja moja nimefika karibu na nyumbani,
at times I go early. At around 7, I'm nearing a home.
na hiyo huko unakotangulia kupita ndio minazini huko.
And the places I used to cross is where the alcohol was.
Siku moja nikaona baba ananiambia, oh, unarudi kutoka kanisani eh?
One day, my father told me, you're coming from church, okay.
Hebu tangulia na hii chupa yangu ya mnazi.
Now you go with my bottle of alcohol here. Really?
Nami nilikuwa ngangari kabisa.
And I was very strong, really.
Nibebe mnazi huu.
So I just carry alcohol, palm liquor.
Akamwambia baba, mimi nimetoka kanisani.
I told my father, I am a member in church.
Watu wa kanisa hawabebi mnazi.
Members in church don't carry this alcohol here.
Eh?
Really?
Haya, twende naje.
Now let's go. I'm coming there.
Alikuja akatukana.
He came and insulted.
Mjinga huna maana.
Very stupid and worthless.
Haya, huko Mariakani wakulipie karo.
Now people from Mariakani to pay you the school fees.
Pesa yangu sikupi.
I'll never give you my money.
Na alikuwa na sauti ya juu.
And he had a robotic voice.
Mimi hata nacheka nasikia furaha, najua.
In fact, I was laughing, knowing.
Nilikuwa nikisoma Mathayo hapa.
I used to read the book of Matthew
Anasikiza mafundisho ya baba missionary.
and listen to the teachings of a founder, father missionary.
Anasema mtakasirikiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
He says, all will have the rage upon you for the sake of my name.
lakini avumilie hata mwisho ataokoka.
But when enduring to the end, it shall be saved.
Sina vita na baba yangu, ni kwa sababu nimekataa kushiriki ya ulimwengu, kubeba minazi.
I was not fighting my father. It's because I've refused to partake the ways of the world, carrying palm liquor.
Si mimi nina amani mimi.
I was at peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi alitukana akateta,
So he really insulted and spoke all ill.
lakini mimi naomba Mungu amwanzilishi.
But I was praying to God of the founder.
Amen.
Amen.
Asubuhi,
In the morning,
kwa vile mimi sikuwa na vita,
because I was not fighting,
nimefundishwa kuheshimu mzazi na ninajifunza.
I was taught to honor parents, and I was practicing that.
Sijui baba alihukumika na nini, ni Mungu.
I don't know what condemned my father. It's only God.
Alikuja asubuhi akaja akasema, mwanangu,
My father came unto me in the morning and told me, my son, okay, I've known you determined to be saved.
nimejua umekusudia kuokoka. Nimejua umekusudia kuokoka.
I have known that you're determined to be saved.
Ya jana yale ya usiku
Whatever passed yesterday night, let's forget it.
tuyaache. Wewe endelea na kuokoka kwako.
You continue the salvation.
Ulisema ni pesa ngapi wanataka waandikishe mtihani?
How much did you say you want to pay for the exam?
Sijui shilingi 3. Haya, shika ndizo hizi.
I don't know, around 3 shillings. He gave me the money.
Uende ukalipe,
You go pay for the exam,
na mimi sitakupeleka ugangani wewe.
and I myself, I'll not take you to the soothsayers.
Maana wakati huo ulikuwa kama umefika karibu na kwenda mtihanini,
Because that time when you're close to exams,
watoto wanapelekwa ugangani wakachanjwe na waganga ili wapite mitihani.
the children used to be taken to the magicians so that they pass the exam.
Akasema na mimi, huyo Mungu wako unayemuomba huko Mariakani
He said, for me, the God whom you pray in Mariakani,
na aliyekutoa tumboni mwa mamako, huyo huyo akuongoze kwa mitihani yako.
and him who brought you from your mother's womb, the same God to guide you in your exams.
Sitakupeleka ugangani,
I won't take you to the magicians.
shika fee ukalipe hiyo.
You take the school fees and pay. Let it end and be forgotten.
Yaishe, yaishe. Haleluya.
Hallelujah.
Kanipa fee nikaenda nikalipa.
He gave me the school fees. I went to school and paid the money.
Na baba akatulia.
And my father settled and he was very calm.
Vita vikaisha.
The war came to an end.
Na hapo nyuma alikuwa na vita vingi.
And earlier on, he had a lot of fight.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakunipeleka ugangani.
He didn't take me to the magicians or physicians.
Na hata kama angetaka nisingeenda.
Even if he would wanted to, I would not have gone myself.
Na kwa kweli
And truly,
nikapita mtihani huo darasa la 7.
I passed my examinations. Standard 7 examination.
Ilikuwa ukipata maksi 30 na sita
If you're to score 36 marks,
ndio umepita kabisa ile mwisho ndio.
that way you pass, surpassed everything.
Mimi nikapata 32.
I got 32 marks.
Na hiyo shule tangu ifanyishe mtihani
And that school, from the time they've been sitting for examinations,
ilikuwa haijapitisha mwanafunzi kama mimi.
no pupil had passed like I did pass that day.
Ilikuwa imefanya mitihani mingi hiyo shule ya Pengilikani.
The school had had so many examinations, but my marks,
Lakini hizo marks zangu hizo zilikuwa hazijavunjwa na mtu hapo kwa shule.
no one had scored the same marks in the same school.
Maana baba alinikabidhi Mungu wa mama mwanzilishi.
Because my father dedicated me to God of missionary.
Mungu wa missionary huyo unayemuomba, Mungu huyo wa Mariakani huyo.
God whom you pray in Mariakani, let him guide you forward.
Huyo akuongoze. Na akaniongoza kweli.
And truly God guided me.
Wewe wasikia kufadhaika hata washiriki uongo, washiriki maneno yasiyofaa, maana waona utahuzunisha ndugu zako.
You feel ashamed and partake in lies. You partake in something not worthy of partaking because you feel you'll grieve your parents or your brothers.
Matangani washirika yasiyofaa.
You partake in very wrong things in your funeral places.
Hallelujah.
Hallelujah. No, no, no.